Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tunashukuru kwamba tunaendelea kuijenga nchi yetu. Ninawatakia msafiri salama. Lakini nimeamua kupitia barabara hii. Nilitakiwa niende na ndege. Nikasema hapana, najua wasaidizi wangu watashangaa kuona badala ya kwenda airport Mtwara niende na ndege. Nilitaka nipitie hii barabara niione hali yake. Hii barabara imeharibika. Huwezi ukaamini kama tuna waziri wa ujenzi au naibu waziri wa ujenzi au katibu mkuu wa wizara ya ujenzi au chief executive wa TANROADS au regional manager wa mkoa wa Lindi, kwa sababu kilomita zote 90 hapa nilikuwa nazihesabu zimeharibika. Na walioleteleza kuharibu hii barabara, na mimi nataka niseme ukweli, ni wizara ya ujenzi. Ni kwa sababu wameruhusu magari mazito yanayobeba gypsum, yale mawe, kuharibu barabara yetu. Ninawapa pole sana. Ngoja niende ofisini, ninakwenda kushughulikia swala la kutatua utatuzi wa barabara hii. Tukiacha katika hali hii itaendelea kuleta ajali, lakini tutarudi kule tulikotoka. Kwa hiyo ndugu zangu wasafiri, nimeona nilizungumze hili. Ndugu zangu wa Nangurukuru, nimeona nilizungumze hili. Nimefanya vizuri kupitia hii barabara kwa sababu nisingepita wangenidanganya. Sio barabara niliyoiacha nikiwa waziri wa ujenzi, sio hii barabara ambayo imeanza kuharibika, imebonyea kila maeneo. Kwa hiyo utunzaji wa Wizara ya Ujenzi uko wiki. Nina uhakika kwa maneno haya waziri wa ujenzi ajipange vizuri namna ya kutafuta utatuzi wa barabara hii. Ndugu zangu wasafiri, endeleeni kuiamini serikali yenu. Tuko pamoja kwa raha, kwa shida, tuko pamoja. Nimetoka kule Masasi, palikuwa na madeni ambayo yalikuwa yamebaki ya kulipa wakulima wa korosho. Tumeshatoa bilioni 20. Kwa hiyo hakuna mkulima yoyote wa korosho atakayedai deni na serikali. Tumemaliza huo mzizi wa fitina. Bilioni 20 zilitoka kuanzia wiki iliyopita. Kwa hiyo wale ambao hawakupata sifahamu, lakini mimi najua wanaendelea kulipwa maeneo haya yote waliokuwa nadai korosho. Tumetoa bilioni 20 ili kutatua kero za wananchi waliokuwa bado wanadai. Tumeshalipa hela zaidi ya bilioni 800 kwa ajili ya korosho. Tumemalizia na hizi bilioni 20 zilizobaki. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wananchi wa Kusini, tuendelee kushikamana na serikali yetu, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, tuendelee kuchapa kazi. Ninavyoiona Mtwara na Lindi ni tofauti na miaka ile ya nyuma tulipokuwa tukiiona. Imependeza, inafurahisha sana. Ninakumbuka wakati tunakuja kuzindua daraja la pale mbele, tulisimama pale na mzee Mkapa. Siku hiyo ilikuwa inanyesha mvua. Ndio maana nimeona nisimame hapa kidogo nikumbushie ya zamani. Lakini Mkapa atangulie mbele ya haki. Kazi aliyoifanya ameifanya. Ameifanya kwa nguvu zote. Na mimi nawaomba ndugu zangu wananchi wa Lindi, Mtwara na Kusini kwa ujumla, tumuenzi mzee wetu Mkapa kwa kuchapa kazi. Tuna eneo zuri mno, ufuta unakubali, korosho inakubali, mahindi yanakubali, kila kitu kinakubali, hata mifugo inakubali. Ndio maana tunaona mpaka wa Mang'ati, wa Masai na Wasukuma nao wameshaingia huku. Tuchape kazi kwa pamoja, tupendane kwa ajili ya taifa letu. Niliona ndugu zangu wana Nangurukuru ni wasalimu, ninawashukuru sana, Mungu awajalie wote msafiri salama. Lakini nimeiona kero ya wananchi kwenye barabara hii, mniachie niibebe kwa sababu mimi ni mtumishi wenu.
Kusini oye! Wasafiri oye! Watanzania oye! Mkapa oye! Asanteni sana, Mungu awabariki. Nitakuja tena siku nyingine. Au kuna mtu mwenye swali? Au kuna mtu mwenye swali au oni la haraka haraka? Leo hapana, si ndio? Ah, yuko hapo ndugu yangu. Hebu njoo bana, eleza.
Kwa jina naitwa Hamisi Ibrahim Kitingi. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana, isipokuwa tuna tatizo swala la stendi. Toka ulipopita mheshimiwa kwa swala la stendi mpaka leo tunaona kimya.
Stendi mliyemchagua ndiye anatakiwa watafutie stendi. Mlikosea, ukikosea lazima ukosekane na stendi.
Sawa.
Siwezi mimi mkawa, ngoja nikueleze, sogea hapa. Ngoja nikupe ukweli. Nilikuja hapa nikasema nichagulieni watu nitakao kuwa na waagiza wanafanya ninayoyataka. Mkasema hapana. Mkamchagua nani? Bwege, si ndio? Basi shauri yenu na Bwege wenu, mwambie awatengenezee stendi. Kazi ya stendi ni ya madiwani, kazi ya stendi ni ya wabunge. Ukikosea kuchagua, nafuu ukosee kuoa au kuolewa. Ukikosea kuchagua ni tatizo kubwa. Na hili ndugu zangu niwaombe, ndugu zangu, muwe waangalifu katika kuchagua. Mchague watu ambao watakuwa kwa ajili ya watu maskini. Tunatuma fedha hapa za road fund, tunatuma fedha za halmashauri, zimeshindwa kweli kujenga stendi? Hata ukipiga kona tu hapo unashindwa kutengeneza stendi. Lakini kwa sababu mnanichagulia wao wenyewe mastendi, unategemea mimi nifanyeje? Huo ndio ukweli. Sitaki kuwaficha, mlikosea kuchagua. Sasa katika uchaguzi wa mwaka huu mjipange vizuri, mchague mtu mtakayekuwa mmempa stendi. Akikataa nitamfukuza hata kwenye chama. Lakini leo nitamfukuza mimi huyu aliyeko huko, sijui hata yuko chama gani. Nitamchukulia hatua gani? Unaitwa bwana nani? Hamisi. Sasa Hamisi, pole sana. Kwa hiyo mwaka huu msikosee ndugu zangu. Na msipokosea ndugu Hamisi, na kueleza nikisimama hapa niambie. Stendi tu watu wanapaki kwenye vituo vya mafuta, kwenye nini? Tujipange. Msikosee madiwani, sijafanya kampeni. Ninajaribu tu kuchomekea kuwaeleza. Lakini mwaka huu ni wakati wa uchaguzi, tujipange vizuri. Tujipange vizuri. Mchague watu ambao mtakuja kuwabana. Ndugu Bwege labda yuko hapa. Hayupo? CCM oye. Haya, asanteni sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana.